Story nyingine ni on to the next one kwenye E-News inamhusu Edu Boy, rapper kutoka pande za Mwanza, anawakilisha jiji lile ambalo anatokea Fid Q pamoja na Young Killer. Right, tunafahamu kuhusiana na das issue. Yeye anasema kwamba diss hazijampoteza kwenye game. Tunakumbuka kutoka kwake kulikuwa ni kuwa diss baadhi ya wasanii kwenye ngoma ambazo alikuwa akizitoa. Yeah, umeona? Baada ya hapo kuna wasanii ambao walimjibu, lakini kuna wengine walikaa kimya, kwa hiyo akaonekana kama ni mtu fulani hivi kapuyanga. Sawa. So, je, ni mashabiki walikasirika na kuamua kutosupport kazi za mchizi, au kuna wadau walimuona jamaa kama vile mbona amekuja kiugomvi, wakaacha kumsupport? Amezungumzia hiyo issue kwenye E-News kwamba yani kudiss watu haijasababisha kupotea kwenye game. Alikuwa anamalizia album yake na nini ambayo iko tayari for now, but kila kitu kiko good. Yes, Edu Boy.
Hivi tujue wamefulia ni kufanyaje? Hebu niambie ni kwamba huyu kafulia tunafanyaje?
Hatukuoni mjini, kazi zako hatuoni, hatukuoni viwanja, hatukuoni wapi mzee.
Asante.
Tunasikia ulikuwa na stress mwaka, yani unajifungia tu ndani.
Mimi hapana. Mimi kwanza sio mtu wa viwanja. Mimi tips yenyewe naisikia tu. Mfano mzuri. Mimi sio mtu wa kiwanja kabisa. Mimi siendi club, siendi kufanyaje. Mimi nikitoka nyumbani ni kama hivyo nanikuta Free Nation, niko hapa labda na bro, tupo na wanangu, tuna enjoy, tuna rekodi muda mwingine, turekodi labda kuna PlayStation tunacheza, ndo lifestyle yangu ya kila siku. Mimi sio mtu wa kusema na fulani, huyu fulani nitamkuta kiwanja, huyu fulani itakuwa hivi na hivi. Mimi sio mtu wa viwanja.
Kwa zile disi mwanangu.
Labda nipe sababu nyingine kwamba huyu kafulia afu nikwambie da hicho ni kweli.
Ah, kwa zile disi huwezi kwenda kiwanja, unaweza huko huko ukavamiwa mzee.
Mimi sio mtu wa viwanja. Mimi ndo wewe ushakutana mimi kiwanja gani?
Kwa hiyo huu kimya huu, sasa
Hebu niambie. Sababu kubwa kabisa ni kwamba nilikuwa naandaa album yangu ambayo inaenda kwa jina la Rax ID ambayo ina nyimbo 15. Kwa hiyo nilikuwa katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba natengeneza mziki mzuri, mziki ambao kila mtu atakaousikia ataenjoy na atafurahia, ni mziki ambao utakaweza kuishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilihitaji ukimya, nilihitaji kukaa peke yangu, nilihitaji kuwa makini zaidi kwa kile ambacho nilikuwa nakifanya mpaka nitakapohakikisha kwamba kimemalizika na kimekamilika. Hapana. Kitu kingine naweza kusema kwamba mimi sijawahi kufanya mziki wa kumdisi mtu yoyote. Huwa
lile bifu na Dogo Janja lilishia wapi bro?
unajua mimi na Janjaro hatujawahi kuwa na beef kabisa for seriously.
Yale majibishano yalikuwa ya nini?
Zile zinatokea tu kama game, muda mwingine vitu vinakuwepo, tunataniana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mtu anaweza hapana, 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 hapana.
Zikakupoteza.
Alafu mimi na Janjaro we sound so good kabisa na tunaonana mara kwa mara, tunaongea, tunafanyaje, yani hivyo. Kwa hiyo source kubwa post yeah, sio hata birthday tu, mimi wana post sometime picha ya Janjaro hata kama nimepiga naye.
Mnapostiana kwenye birthday. Sio kwamba umeanza kutubu mzee.
Mimi na post, mimi hata ukiangalia kwenye posti zangu, hata nikijipost mwenyewe Janjaro anaweza akaja pale aka comment akanitukana, akafanya kitu chochote. Yaani mtu ambaye tunafahamiana way back. Ukiangalia hata Insta mimi Janjaro ndo alinifungulia, nilikuwa mgeni kabisa mambo ya mtandaoni, Janjaro mimi ndo alinifungulia Instagram. Kwa hiyo ni mtu wangu, kwa hiyo ni mtu wangu, kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana.
Umevunjia wakubwa zako heshima baba, ukapotea mjini,
Sasa unakuwa unaiongea wewe, unakuwa unaiforce wewe. Vipo vitu vingi tu nimeongea katika maisha ya uhalisia, ni vitu vingi sana, vitu vingi sana.
ambavyo vinawahusu wasanii wenzio kama ilivyokuwa kawaida yako.
Sio kawaida yangu.
Mwanangu, tumekuzoea hivyo.
Ipo kawaida kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye yani kwamba nimekuwa kama vile mimi mwenyewe ni content. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nikiongea kwa namna moja ama nyingine kinakuwa ni kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba tumesema ati kama umewadisi kama kawaida yako, hapana, sio kama kawaida yangu.
Lakini wamedisika.
Ni kama kawaida ambavyo wananchi wanahitaji kusikia kutoka kwangu. Yeah.
Hauna bifu lolote na mtu.
Mimi sina tofauti na bifu na mtu, maisha yangu yanaendelea. Yaani ujue mko mnaniambia bwana ukifulia huko hivi, yani kutokutoa kazi sio kwamba umefulia, sio kwamba Mjini mimi sio mtu wa mjini, mimi sio mtu wa viwanja.
Hatukuoni pia mjini.
Mimi tofauti na muziki wangu huwezi ukaniona sehemu yoyote.
Oh yeah.
Mimi ukiniona basi umeniona mtaani kwangu. Au umeniona basi umeniona basi, yani sijui ila mimi sio mtu ambaye ukiniona unaniona kwamba niko sijui wapi nakula bata, sijui niko wapi, sio mtu wa hivyo kabisa.
Tegemee.